Songwe oye! Mama Samia oye! Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza nichukue nafasi hii kukukaribisha sana ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Lakini nadhani we mwenyewe utakuwa ni mashahidi. Toka tumetoka Tunduma mpaka tumefika hapa Mbozi, namna ambavyo wananchi wamehamasika kuja kujitokeza. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umati huu unaoona hapa hawajakuja kukushangaa kwa sababu hawakufahamu. Umati huu wamekuja kutokana na kazi kubwa ambayo umefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama wabunge wa mkoa wa Songwe kwa kweli tulitamani leo tupate muda mrefu ili tuongee mambo mazuri ambayo umefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Mama Samia, mimi ni mbunge wa mkoa, kwa hiyo nitaongea mambo ya kimkoa kidogo. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana rais wetu. Mkoa huu, cha kwanza ulipoingia madarakani, nakumbuka tangia ukiwa makamu wa rais, ajenda yako namba 1 kwa wanawake wenzio wa Tanzania, ulisema ajenda yako ni kumtua ndoo mwanamke kichwani. Na hiyo ukiwa makamu wa rais ulifanya kazi vizuri sana. Lakini ulipoingia madarakani kama rais, sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tumeona ukifanyia kazi kwa vitendo. Hakika umemtua ndoo mwanamke kichwani. Mheshimiwa Rais, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipomshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso. Amefanya ziara za kutosha sana ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tumepata miradi mingi mikubwa na midogo. Lakini sisi kama wabunge, na mimi kama mbunge wa kipindi cha pili pale bungeni miaka yote nikisimama, nimekuwa nikisema sisi mkoa wa Songwe tumepata miradi mingi lakini ni midogo midogo. Tunaomba tupatiwe mradi mkubwa mmoja wa kimkakati ili kumaliza changamoto ya maji katika mkoa wa Songwe. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kulikuwa kuna mradi wa kutoa maji Momba, kuyaleta Tunduma, kuyaleta Vwawa na kuyaleta kwenye mji wa Mlowo. Hii miji mitatu ndio miji ya changamoto sana ya maji. Tumepiga kelele kwa miaka mingi, lakini ulipoingia tu madarakani, mradi ule kwenye bajeti iliyopita ukasema sasa ule mradi unaanza kutekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tumesimama hapa mama yetu, tunakushukuru sana. Ombi letu kubwa ni moja. Wanawake wa hapa Mlowo, wanawake wenzangu, changamoto kubwa sisi hapa ni maji. Bado utoshelevu wa maji haujatosha. Mkombozi mkubwa ni ule mradi utakapokamilika, tunaamini changamoto ya maji kwenye miji mikubwa hii mitatu itabaki kwa historia. Kwa hiyo nikuombe mama yetu uweze kutusaidia kutoa zile fedha ili ule mradi uweze kukamilika, wanawake wenzangu waweze kuondokana kabisa na changamoto ya maji. Na sisi wanawake wa Songwe tunasema kwamba tunayo ajenda yetu, tuna jambo letu mwaka 2025 kuhakikisha unashinda kwa kishindo. Na hutashinda kwa sababu ni mwanamke, hapana. Utashinda kwa kazi ambazo umezifanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kati ya miaka mitatu iliyokaa madarakani tumepata hospitali za wilaya tatu. Lakini hapa Mbozi umetujengea hospitali ya mkoa. Leo hii sisi wanawake tukienda kujifungua pale tunajifungulia kwenye gorofa. Unajua Mheshimiwa Rais, ukijifungulia kwenye mazingira mazuri hata ule uchungu kidogo unapungua. Kwa hiyo kwa kweli sisi wanawake tunakushukuru. Kazi kubwa sana umefanya pale. Ombi letu kubwa ni moja, na niwashukuru sana mawaziri wa afya, na mimi ni mjumbe wa kamati ya afya. Tumekuwa tukisema hata pale bunge tunapopata changamoto zozote tukiwaambia wanalifanyia kazi. Na kwa sababu leo umekuja ndani ya mkoa wa Songwe na hapa wanawake wenzangu wamejitokeza vya kutosha, tunaomba tusaidie kulisemea jambo moja. Kwenye hospitali yetu ya mkoa pale, sera yetu ya afya mwaka 2007 inasema kwamba wanawake kujifungua ni bure. Lakini pale walianza kuwachaji hela wanawake kujifungua. Hiyo ni changamoto kubwa, na sisi kama wanawake hatutaki tupoteze kura za Mheshimiwa Rais mwaka 2025. Tunaomba Mheshimiwa Waziri ameanza kulifanyia kazi, na tunaomba mama yetu, kwa sababu uko hapa, basi na wewe uweze kulisemea ili wanawake waweze kujifungua sawasawa na sera ya afya inavyosema. Mama Samia oye! Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Songwe kama unavyoona ulikuwa ni mpya. Tunakushukuru sana. Miaka ya nyuma changamoto ya umeme ilikuwa ni kubwa. Yaani ilikuwa umeme unawaka siku akija viongozi wa kitaifa tu. Lakini tangia ulipotoa maelekezo kwenye wizara, changamoto ya umeme imepungua sana Songwe. Changamoto iliyobaki tunaomba utusaidie kwa swala la gridi ya taifa ili mkoa wa Songwe uweze kuingia kwenye gridi ya taifa. La pili, tunacho kituo cha kupoza umeme pale Nkangamo, kitasaidia sana kupunguza changamoto ya kukatika kwa umeme hasa mida ya jioni ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakupenda na tunakushukuru sana, na sisi wanawake ndio jeshi lako, na tunakuahidi ushindi wa kishindo ifikapo mwaka 2025. Lakini pia tunakusubiri uje kwenye ziara yako rasmi ili tupate muda wa kutosha kueleza kazi ambazo umefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Asante sana.